Kunawa mikono na kunadhifisha imekuwa ndio mtindo wa kila siku, sio hapa tu nchini Kenya, lakini duniani kote, ili kukumbana na virusi hivi vya coronavirus. Na leo niko katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi cha teknolojia kuweza kukadiria ni vipi jinsi suluhu za kijamii zinachangia katika kukabiliana na janga hili. Njoo twende. Tangu kutangazwa rasmi kwa maambukizi ya virusi vya COVID-19 kuwa janga la kiafya la kimataifa, kumekuwa na upungufu mkubwa wa bidhaa mbalimbali zinazotumiwa kutoa huduma za matibabu vikiwemo vifaa vya kinga, barakoa, vijiti vilivyosukwa pamba za kutoa sampuli mapuani na vifaa vingine vingi. Bei ya vifaa hivi pia imepanda maradufu.
Tuliona ni vizuri tuangalie ni kwa njia gani tuweza changia kukabiliana na huu ugonjwa wa coronavirus. Na yenyewe kwa sababu tuna uhusiano mwema na watu wa hii county na county ambazo siko karibu nasi, tuliona tuweza waonyesha njia ya kutengeneza vitu kama mask, tuweza wasaidia kwa njia ya biashara na vile vile hata wao waweza changia kwa kukabiliana na huu. Kimoja ambacho tumefikiria sana ni bei ya kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo tunatengeneza mask ambayo yaweza tumika kwa muda mrefu, na kile mtu atakuwa akifanya ni kuiosha jioni.
Wengi wenye wako hapa tuko na washonaji karibu 40. Wengi walikuwa na mashini nyumbani, kwa hivyo tukaona tukiwaita waje waungane na sisi, tutatimiza zenye tunataka kutimiza, na pia wao watapata riziki. Lengo letu ni tuweze kushona zaidi ya 1,000 kwa siku, na hizi 1,000 kwa siku zitakuwa zinaenda mashinani.
Tumeleta watu ambao wako na viwanda, wale wafanyabiashara wadogo wadogo, na tumewaonyesha vile waweza tengeneza hizi bidhaa ambazo tunatengeneza hapa, na wakirudi makwao wataweza imarisha biashara zao.
Naam, barakoa hii na nguo hii ya kuweza kujipea kinga dhidi ya chembe-chembe za maradhi ni mbinu ambazo zimebuniwa hapa nchini Kenya ili kuweza kutoa suluhisho kwa shida ambayo sasa inakumba dunia nzima, shida ya corona. Lakini kwa sasa mie nipewe tu kifaa cha kuweka usoni na mikononi na nitakuwa tayari kwa kazi.
Tumeona wale watu ambao watakuwa first responders kama wale wanafanya kwa hospitali, vile vile watataka PPE. This is a personal protective equipment. Ndio tukaona kama tuweza tumia materials ambazo zinapatikana hapa Kenya kutengeneza PPE ambayo yaweza tumika kwa si mara moja lakini kwa mara nyingi. Hizo tumetengeneza na tumeipeleka kwa Kenya Bureau of Standards na wameona inafaa kutumika. Tumetengeneza sanitizers ambao zinahitajika sana.
Ukiangalia uchumi wetu, watu wengi sana wanaishi chini ya $1. Kwa hivyo ndio maana tukasema tutengeneze bidhaa hii ili tuilete iweze watu wengi waweze kuwa na uwezo wa kuinunua. Ndio maana ukiingilia nyuma yangu kuna vile vipimo vidogo ambavyo vitaenda kwa bei ya chini kabisa kwa ule mwananchi wa kawaida, na pia kuna wale ambao watataka vipimo vikubwa au pia tuko nao.
Tunaona vile vile tuweza changia kwa respirators.
Tunajitayarisha iwapo kwamba hii mambo ya crisis ya kutaka ICU ama ventilators inatakikana na ambazo hapa nchini hatuna. Tuko na vitanda kama ama ventilators kama 400 katika nchi. Ni nini kama chuo kikuu ambao ni cha teknolojia tunaweza fanya ku bridge your gap? Na ndio watafiti ambao unaona hapo wanajaribu kutengeneza ventilator ambayo bei yake haitakuwa kama not as high kama unasikia za ventilators zenye ziko kwa market.
Ukiangalia gharama ya kutengeneza machine outside inakaa around 2 million to 4 million, lakini hii yetu tunaitengeneza kwa cost about $200. Maybe kuna possibility also ya kukuwa na hizi ventilators zisaidie also watu wa East Africa Because kazi yetu ni kuzifanya zikuwe automatic and zikuwe cost effective kwa mtu mnomo mwananchi.
Tunataka kujaribu kitu ambao inaweza wafikia wengi na iweze kufanya kazi ambao ile ventilator inatoka Uchina ama Ujerumani inafanya hapa nchini Kenya.
Jijini Nairobi katika chuo kikuu cha Kenyatta, mashine ya kisasa ya kusaidia mgonjwa kupumua au ventilator imebuniwa na kwa sasa inafanyiwa majaribio kabla ya mauzo kuanza rasmi. Mashine hii inajumuisha utafiti wa taasisi na idara mbalimbali katika chuo hicho na imeundwa kutokana na bidhaa zinazopatikana kwa urahisi hapa nchini.
We are currently producing ventilators
Sasa tunaunda mashine za kusaidia wagonjwa waliozidiwa kupumua humu humu nchini.
The approval for mass production started with the Kenya Bureau of Standards.
Idhinisho la kutengeneza mashine hizi kwa wingi lilitoka kwa shirika la kutathmini ubora wa bidhaa KEBS ambalo lilianza kuhusika wakati tulipotengeneza mashine ya kwanza ya majaribio.
First of all, they after we the first
Walitathmini hatua ya kuitengeneza mashine hiyo na kisha wakatupa idhini ya kuiboresha kwa awamu iliyofuatia.
give us the go-ahead first and second version. Eventually we managed and we got certificate of quality.
Hatimaye tulifaulu na ikaidhinishwa. Leo hii tumepata cheti cha ubora kinachoturuhusu kutengeneza vifaa vingi vya umma.
Today we've received S mark of quality, which gives us now the go-ahead, the permit.
Tunaweza kuunda mashine 50 kwa wiki.
We are able and capable of producing about 50 ventilators per week. A number of hospitals giving us their support and saying they will place orders once
Baadhi ya hospitali zinatuunga mkono na zimeahidi kununua wakati tunapotengeneza. Pia tumeungwa mkono na serikali na sekta ya kibinafsi.
finally produce. Quite a lot of support, both from the government and the private sector.
These are the respiration rate.
Chuo Kikuu cha Kenyatta pia kinajumuisha hospitali ya kitaifa ya rufaa inayotumiwa kuwashughulikia wagonjwa wa COVID-19 na hivyo kurahisisha utafiti wa mashine unaoendelea.
Sisi kama wanafunzi tunahisi vizuri sana kwa sababu tumekuwa part of that solution ya nchi na dunia kwa ujumla. Alafu pia kuapply, tumekuwa darasani kama wengine miaka 5, wengine miaka 4. So tunakuwa na hiyo chance ya kuapply vitu tulikuwa tunafunzwa. Sasa hii vitu tunafurahia because hiyo ndio joy ya mwanafunzi yote, especially mhandisi anataka kutengeneza vitu zina, si kutengeneza tu vitu zina solve, zinasuluhisha matatizo ya jamii.